Kigoma kufanya ma interview nini watu Kigoma.
Auditions, yes, sahihi.
Tena Madam Rita yasikize vizuri. Wale vijana wako waliokuja wanafanya promo wale. Sijui njoni mpange foleni mshiriki Bongo Star Search. Kuna mmoja anaitwa Mzee huyo. Huyo Mzee alikuwa anasema wewe unataka kushiriki Bongo Star Search upande ndege wewe. Kwa hiyo kumbe wana wengi tumekusanyika pale ili tukue pipa kwa sababu ilikuwa ni dream. Mimi kwa Dar es Salaam nikapanda treni niwahi Kigoma ili nishiriki. Shida yangu ni ile kule pipa. Nikishapata ile pipa kama nitashinda poa. Kama nitafeli poa, lakini nimeshapanda ndege.
Oh yeah.
Hiyo ndio lengo langu.
Ilikuwa kila wiki kipindi kilikuwa kinakuja, ulikuwa unakuja na style tofauti, ulikuwa unakuja na ubunifu tofauti, na watu walipenda sana ule ubunifu wako. Na nadhani nje ya kipaji chako cha kuimba, let's say, lakini ulikuwa unaonyesha kipaji kingine kama cha ubunifu zaidi.
Yes.
Ulikuwa unatumia muda gani kuweza kuandaa show zako?
Mimi nakumbuka moja ya vitu ambavyo vilinikosti sana ni kile cha BSS kwa sababu nilikuwa natumia hadi pesa zangu binafsi kwenda nje ya utaratibu wa BSS usiku kurekodi vitu vyangu vingi vya tofauti, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tumepewaga mtu wa kutengenezea beat hotelini, sio? Anatengenezea beat, lakini nikawa naona hafanyi kitu ninachokitaka mimi, alafu alikuwa ni mkali yule. Kwa bwana mmoja anaitwa Pamena. Kwa hiyo nikawa natoka usiku mimi naenda studio kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Noeli na program vitu vyangu kwa gharama zangu. Nakuja BSS na viperform, lakini madam halipi. Kwa hiyo nikawa nafurahi, najaribu kuweka lakini hasa siri kubwa kwa nini nilikuwa nachanganya, kwa sababu nilikuwa situmii, nilikuwa sio mtu wa Bongo Flava, nilikuwa sijui yangu, yani siko kwenye ulimwengu wetu wa radio fulani. Kwa hiyo nilikuwa sina madini, yani sijui kopi za Bongo Flava, sijui Bongo Flava, sijui naimbe nini, nilikuwa sijui. Kwa hiyo ujanja wangu ulikuwa nachukua chorus ya hii, najaribu kufuse na vinaingilianaje na mix na mix. Na nafikiri hiyo ndio imenifanya nimekuwa mimi mpaka leo.
Oh yeah.
Yes.
Hongera sana. Moja kati ya kitu ambacho ulikifanya nadhani kwenye season iliyopita mwaka jana, ulienda kambini kule kukutana na washiriki, kuna activities, kuna vitu mbalimbali mlikuwa mnafanya.
Yes.
Ule experience ilikuwaje kukutana na washiriki kambini?
Ndio nachosema kwamba nilikuwa nasema namsikiza Bwana Kala hapo nikafurahi sana kwa sababu mmoja ya watu ambao huenda walini-inspire kwa kipindi kile cha BSS alikuwa mmoja wapo.
Yeah.
Kwa sababu gani? Mimi nilichukulia BSS kama sehemu ya kufurahi na kufanya kitu changu ninachokipenda. Baada ya BSS, BSS ilinipeleka kwenye shindano lingine Kenya. Na huko Kenya nikawa tena mshindi wa pili. Nikarudi Bongo, nikaenda na shindano lingine Kenya, nikawa mshindi. Na nakumbuka hilo shindano la tatu lilifanyika Kenya, walikuwa wanatakiwa mshindi alikuwa ana perform na Shaggy. Shaggy na Kaboskuku, kipindi hicho Kaboskuku, Prakata Tumba, na Eve E.
Rakatatumba.
Moja ya kitu ambacho kilini inspire ni wakati niko kwenye stage nilimwona Madam Rita amekuja kuniangalia. Yaani niko kwenye stage Kenya na perform, alafu Shaggy aje perform, moja ya mashabiki nawaona chini Madam Rita.
Wow.
Unaona? Kwa hiyo BSS ilikuwa ni sehemu moja ambayo ilinifanya mimi niishi maisha yangu, nifanye kitu ninachokipenda.
Oh yeah.
Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo nimerudi, nimekuwa na bendi, nimekuwa nikiperform, nimekuwa nikijifunza zaidi, nimekuwa mtu wa mitandaoni sana, kujifunza sana.
Yeah.
Nimekuwa sio mtu wa kutoa nyimbo nyingi kwa sababu napenda kutoa nyimbo kidogo zenye maadili fulani ambazo zitakaa muda mrefu. Nimekuwa nikijifunza. Kwa hiyo kujifunza kwangu kwingi na kufanya kazi kwingi, nimejikuta nimekuwa sasa nikitrain hata vitu vingine kama perform live, kuimba live. Namshukuru benchmark hiyo hiyo au BSS ikanirudisha kwenye msimu uliopita. Nimeitrain kwenye nusu finali mpaka finali, na namshukuru mmoja wa washindi wangu ni nani, Yuzo, eh?
Yuzo, yeah.
Yuzo, yes. Lakini ukiachana na hivyo nimepata nafasi ya kutrain watu wengi. Nedy Music nimemtrain, Amadai nimemtrain, Zahra nimemtrain, wengi sana kupitia masehemu nyingine, ma THT, wapi na wapi.
Wow. Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu BSS imekuwa ni sehemu ambayo ni maisha yangu kabisa, ni shule, ni sehemu ambayo sijui nisemeje. Kikubwa sasa kingine ambacho watu wanaweza wakawa hawajui, hakuna kitu ambacho mimi kimekuwa kikinipa faraja sana kama kukaa vizuri na serikali yangu.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba nimekuwa nikifanya kazi sana na serikali. Serikali imekuwa ikinitambua katika maana ya kunipa kazi nyingi. Mgeni rasmi leo utamuona Mheshimiwa Jokate, tumekutana naye kwenye matamasha mengi sana na amenipa kazi nyingi sana. Ni kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kimetokea huko chini. Achana na hivyo vitu tu, nimekutana sana na Kala Jeremiah kwenye matamasha makubwa ya serikali, tunapambania nchi, unajua kwenye makampeni, kwenye ma NGO.
Yeah.
Kuna sehemu fulani nimeingia mikoani hapa, nafanya kazi moja, nimelipwa hela yangu nzuri tu, nikajijua niko mwenyewe.
Fresh. Yeah.
Backstage namuona Kala Jeremiah. Sasa nasema kuna, kwa hiyo ukiangalia ni watu ambao tumekuwa washindi wa pili na hatukushinda pesa, Lakini matukio mazuri tuliyopata, matrain na manini, leo hii tunatembea kifua mbele, tunasema tuna miradi yetu, tuna vitu vyetu vinaendelea mbele, tunafanya kazi ya serikali, tumeaminiwa.
Yeah.
Yes, yes, smart.
I like that. Hamisi, moja kati ya washiriki ambao ulikuja kwenye era ambapo BSS iko sasa kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Ulifanya vizuri sana, ukabasti kichizi, ukawa viral, lakini watu wengi pia walikuwa wanakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, ukawa maarufu. Ulitegemea kile kitu?
Cha kwanza unajua mimi wakati nashiriki mwaka 2019 mimi sikuwa kwanza na nia ya kushiriki awali.
Yeah.
Kumbuka ilikuwa ni siku moja baadaye ni mtihani wa taifa form 4. Ni washikaji twende tukashiriki, twende tukashiriki, lakini mimi nilienda pale kama nikiwa kama mtazamaji au nikiwa nimeenda kuwapeleka wenzangu au washiriki, alafu mimi niwe miongoni mwa watu ambao waangaliaji. Unajua watu wangu wa karibu walifanya hivyo kwamba kunishawishi shiriki, shiriki, shiriki. Lakini nakumbuka wakati mwaka wa Kayumba kulikuwa na tangazo moja linaimba Master J fungua njia o, mtoto chanza tamba, Madam Rita fungua njia o. Sasa dhumuni langu moja kubwa nikawaone wale watu yani wakoje wakoje yani. Unajua nilikuwa na unajua maisha mtaani tofauti. Yani ukaone sura na usema unakutana na wasanii tofauti tofauti.
Ukaone sura nini?
Yani nikamuona huyo Master J yukoje yukoje yani. Unajua au nikamuona Madam Rita yukoje yukoje. Nakumbuka wakati naingia pale hata sikuwa na kitu cha kuimba kichwani kwangu kwa sababu nilivaa kaptula, kanda mbili, sikuwa nimejiandaa.
Yeah.
Watu walikuwa nyuma yangu, mimi nilikuwa ni mtu wa kitu kama 798 nakumbuka, nikaambiwa kwamba wewe na kaptula chako hicho na kofia, kama unataka kuimba kaswida huwezi kufanya chochote huko ndani. Wakati naingia tu nakutana na Master J, nakumbuka aliniambia anza. Yaani hujajiandaa chochote, nimesimama hivi, Master J ananiambia anza, niko na gitaa langu. Sina chochote ambacho nitakachokiimba. Nakumbuka niliimba napenda nipate leo nafasi. Ile nyimbo ndio ilisababisha mimi leo Hamisi nikaja kupata ile nafasi ya kushiriki kwa awamu ya pili, kwa sababu nilifanya mara ya kwanza audition ya kwanza, lakini kwa ya pili pia ili wapatikane Dar es Salaam watu 15 walikuwa wanatakiwa, unajua.
Yeah.
Lakini si hivyo tu, wakati naendelea kuimba, nakumbuka Dully Sykes alizungumza kitu kimoja akasema, yaani wewe unamliza bosi wetu. Sasa mimi hofu yangu na nikiamini kwamba ni kosa hili ilinipelekea mimi mwenyewe kulia. Kwa sababu Madam Rita alichokifanya kwamba aliniuliza kwamba wewe una umri gani?
Oh, yeah.
Na miaka 17 hapo form 4. Una umri gani? Mbona unaweza vitu kama hivi? Kwa hiyo sikuwahi hata mtaani kumwambia mtu akaniambia wewe unaweza au kunipa shilingi 200. Lakini nikaenda kufanya kwa watu wakubwa ambao sikuwahi kuwategemea. Dhumuni langu namkumbatia Madam Rita, nikasema hivi kweli ndo huyu Madam Rita au ndo mimi ndo naota?
Oh, yeah.
Machozi alikotokea maskini mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi kwa binafsi si mzungumzaji sana, lakini unajua nipende kusema kitu kimoja.
Hujui.
Unajua watu waliokuwa nje na sanaa wana maisha yetu sisi ambao hatuna. Yaani leo anamjua kwamba kutana na Liliomi nikimgusa pale 200,000 pale ipo pale muda wote. Unaelewa? Lakini watu waliokuwa nje na sanaa wana tafsiri ya maisha yao ambayo sisi hatuna. Ndio maana katikati hapa watu wanaweza kuzungumza chochote kuhusu BSS, bwana hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki. Lakini sisi tuliokuwepo ndani tunafahamu. Unajua lengo la Bongo Star Search sio kushiriki tu na wewe kuwa mshindi, bali kukufundisha. Unajua mimi leo nakutana na watu wengi tofauti tofauti, nakutana na fursa tofauti tofauti ambazo siwezi kuzungumzia, huenda hata ni fursa kubwa ambazo hazilingani na umri wangu, lakini kupitia BSS.
Yeah. Kupitia BSS umepata.
Unajua mimi kufika sehemu moja nilikuwa naenda kuchukua mzigo umetumwa mimi nikauchukue na sina kitambulisho cha taifa.
Wow.
Kwa hiyo pale mzigo huwezi kuchukua mpaka una kitambulisho. Na mimi sina wakati huo.
Yeah. Yeah.
Lakini nishakuwa sura yangu inajulikana, nishakuwa pale jina langu pale nasoma Hamisi. Si ndio huyu? Tena ukuta na wahudumu pia wanakuomba picha. Mimi mara nyingi nikienda nyumbani Kigamboni, silipi pale kwenye fan zone.
Yeah. Oh yeah.
Yaani nakuona tu ndio Hamisi wewe bwana.
Unavuka.
Sasa pita kijana, unajua lakini kwa yote mimi binafsi na kwa ujumla labda na wenzangu ambao labda hapa leo hawapo, Bongo Star Search na Madam Rita kwa ujumla, unajua sisi bado ni vijana wadogo sana kwenye hii sanaa.
Yeah.
Nikimzungumzia Master J ni mtu ambaye mimi huenda hata kabla mimi sijazaliwa, labda mimi 2002 nazaliwa, huenda na Master J naona yupo kwenye game, unaelewa? Lakini wao au yeye kukuambia wewe huwezi haina maana kwamba wewe ndio huwezi kweli. Ni Challenge ambayo wanakupa. Kwa lengo la Bongo Star Search si kukufanya wewe ushinde, yani sio kukufanya ushinde, ila wanakufundisha maisha ya sanaa na wanakufundisha pia jinsi ya kuishi na watu, lakini pia wanakufundisha kwamba hiki ulichokipata hapa huenda mbele ukaongezea kitu fulani. Mfano nikate kusema kwamba mimi sio mshindi, sawa? Mimi sio mshindi, mimi nilikuwa mtu wa sita, lakini leo hii ukimzungumzia Hamisi haumzungumzii Hamisi yule, na mimi mwenyewe pia nikiwa naangalia picha zangu nasema hivi kweli nilikuwa ni mimi. Sasa hivi shavu mimi nalo, lakini shavu lile nilipata kupitia BSS. Unaona bwana, bwana. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Bongo Star Search, lakini Madam Rita, kama unanisikia popote ulipo, Master J na watu wengine, sisi ni vijana wadogo sana. Huenda kuna vitu tunaropoka ropoka kwenye hizi media, hatujui kama madhara yake ni nini. Kwa hiyo kwenye kila pale tunapokosea, yani kukosea kwetu sisi isivunjike moyo kwamba ukasema watoto sasa wanadharau bwana, achana nao. Mimi nafikiri kuna kitu kilitokea pale wakati wetu sisi mwaka jana.
Yeah.
Yaani kile kitu kilienda mbali sana. Yaani kama pale wao benchmark au Madam Rita angesema bwana basi bwana, leo tusingemfahamu Yuzo.
Ndio hicho kitu ambacho nazungumzia, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya washiriki ambao ulifahamika na ukawa maarufu kwenye BSS, lakini kwenye hii era ya mitandao ya kijamii.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Na kwenye hiyo mitandao ya kijamii kama kiaina fulani hivi ukaikana BSS na kutaka kuonyesha kama mitandao ya kijamii ndio ilikupa platform, wakati hata clip zako zilizokuwa zikifanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinatoka kwenye BSS.
Kabisa.
Kwa nini uliikana?
Mimi napenda kusema kitu ambacho hapo awali nimezungumza, kama ulikuwa unanisikiliza vizuri. Unajua sisi au mimi binafsi napenda kujitolea mfano mimi, kwa sababu ni mimi kweli, mimi nishakuzungumza vitu ambavyo mwenyewe nikiviangalia nikivisikiliza nasema da, kweli mimi hapa nilikuwa sina akili. Hapo kweli bwana inakufeli. Unajua hizi media tukiwa tuna akili za kuzitumia vizuri, huenda zikakutengenezea kitu kikubwa sana kesho na kesho kutwa, lakini media unaweza kuzungumza neno dogo ambalo kwako likawa mtihani mpaka siku unaondoka hapa duniani.
Yeah, kusimama hapa hapa. Yeah. Haiwezi kuja hapa, lakini nadhani mheshimiwa tutakuomba uweze kusogea mpaka hapa, ushuke actually kwa ajili ya kwenda kufungua zawadi, right? Sorry, dakika moja. Few seconds actually. Amependekeza tuhesabu. So tuanzie ngapi? Tuanzie 5. Okay, tunaanza 5. 4, 3, 2, 1. Zawadi yenyewe ni hii hapa ndani. Oh yeah. Zoezi la picha linaendelea sasa hivi na hii ndio zawadi ambayo wengi mlikuwa mnasubiri, the big surprise kwenye uzinduzi rasmi wa BSS 2021. Naomba nikisema BSS 2021 tuseme na vipaji viendelee. BSS 2021 na vipaji viendelee.